Karibu Tuzo Online.
Mambo mazuri.
Vizuri kabisa.
Shwari.
Naona unapiga piga ice cream hapa.
Kama kawaida, si unajua burudani kabisa.
Burudani kabisa. Yule Onana amerudi kwenye chake au tumpe muda tena?
Kwa kocha huyu na kinachoendelea lazima ujitahidi. Amerudi. Alikuwa na uwezo mzuri lakini alijisahau. Hata bado spidi bado ana. Kafanya makubwa yeye lakini spidi bado ana. Akiongeza spidi atakuwa mchezaji mzuri sana. Kwanza mwepesi lakini mzuri pindi anapoweka mpira mguuni. Alafu akiamua kupenya anapenya. Kuna vitu amepoteza kama upigaji. Ile kukaa kupiga mashuti, mpira kwenda kasi, amepoteza hicho. Lakini anapokuwa ameshawaataki mabeki, amewatoka, wakati mwingine anaweza kupiga pasi mkaa ambayo pasi ya goli assist. Kwa hiyo baadhi ya vitu hivyo akiacha mambo kama ya uveterani basi ataifanyia Simba mambo makubwa.
Sawa, unamzungumzia kocha Benchika, mechi yake ya pili ya kimataifa tumeanza kumuona, moja ya makochi bora barani Afrika.
Huku ndio tunapopataka sisi. Unajua ukiwa na kocha mkubwa ufundi unakuwa mwingi. Umeona leo mwisho mwisho akaamua wale waliokuwa wachezi sasa, lakini ni mabeki akawaingiza akawapa majukumu. Nahitaji kwamba hawa wasipate goli. Kwa hiyo twendeni tukazuie kwa mfumo huu. Basi tumeenda, matokeo umeona, dakika 180 kutoka kwao, 90 zimeisha kwao, 1-0. 90 tumesema tutazimalizia hapa, na tulisema siku zote kwamba hizi mechi tatu zilizobakia tunahitaji tupate matokeo. Pointi 9 tunazihitaji ili tuunganishe na zile mbili tuwe na 11. Naamini tukipata hizo sie ndio tutakuwa vinara wa kundi. Tatu tushachukua, bado pointi 6. Tuna mechi ngumu, tunaenda kucheza na ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunahitaji tena tupate pointi 3 kule ugenini, ili mradi mechi ya mwisho hapa iwe kwetu rahisi sana, ambayo ituhakikishie kwamba sisi twende kama wababe.
Mzaramo, ile Simba ambayo ulikuwa ukihitaji siku kadhaa nyuma kwamba Simba kali, Simba ambaye anatisha, unadhani ni sahihi kusema kwamba Simba tayari imesharejea kwenye yale makali yake?
Unajua hapa katikati tulipitia mengi. Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Unaona kabisa tulianza vizuri lakini baadaye ikawa tunaenda vibaya. Unaona kabisa huyu mchezaji hapambani, huyu vipi Lakini naona toka kaja kocha Benchika, kila mchezaji sasa anarudisha kiwango chake. Na kila mchezaji anayoperform vizuri lazima apewe namba. Kwa hiyo haya ndio tuliokuwa tunayahitaji na tutaisupport Simba yetu popote itakaposafiri. Tuwe nayo ili mradi tuweze kupata matokeo. Kila mwana Simba leo naamini amefurahi. Wydad ni timu ngumu mno, mno sana. Ukitaka kujua uliza wengine watakwambia Wydad ni timu aina gani. Tumepata pointi 3 lakini tumepata na magoli mengi mawili, kwa sababu nikisema mengi wao hata moja lenyewe wamelipata kwa tabu. Kutokuwa makini leo tumekosa, ilitakiwa tuwafungie hata 4 au 5. Hatukuwa makini sana. Ayubu Leclerc amefanya vitu vikubwa kabisa, lakini ukimwangalia mwamba Fabrice Luamba Ngoma alikuwa pale, yeye ndo playmaker. Mpira wote unaokufa unaanzia kwake. Tunakwenda Mzamiru Yassin, kina Clatous Chota Chama, Chefondo Malone, kila mchezaji amepigana. Na sisi hivi ndio tunavyohitaji kwamba kila mchezaji anayokuwa yeye amesajiliwa Simba basi aipiganie Simba kwa hali na mali. Kwa hiyo hapo sasa ninaamini kabisa Simba sasa tunaenda kutoboa kwenye hatua ya robo finali. Wengi wametubeza, wamesema Simba hii haiwezi kwenda, lakini njia sasa ishakuwa nyeupe ya Simba kucheza robo finali.
Wao wengine walisema tuwaulize kuhusiana na Wydad, wanasema kwamba Wydad ni timu ya kawaida kwa sasa, imeshuka kiwango, si Wydad ile ambayo walikuwa wanaifahamu miaka kadhaa nyuma.
Unajua siku zote unajua kwanza tukubali kwanza role model wa mpira wa kimataifa hapa kwetu ni Simba, sio mwingine. Na Simba kila anayocheza na timu inaonekana kana kwamba ile timu rahisi. Alafu baadaye sasa wanabadilika wenyewe kwa wenyewe. Hata tulivyocheza na Al Ahly walisema Al Ahly mwepesi, tutamtia 5 huyu nje ndani, lakini mwisho wa siku wameona, na hata sasa hivi hawaamini kwamba wakienda nyumbani kwa Al Ahly kwamba watapata hata pointi moja. Hawaamini, wanajua wanaenda wamejipangia. Lakini sie tunawaambia tu kwenye klabu bingwa siku zote timu zote ni ngumu. Timu zote ni ngumu. Hakuna timu nyepesi. Na hakuna mtu uliosema kundi hili sijui jepesi, sijui hili jepesi, hapana. Kila timu imejiandaa kufika pale, ni mechi lazima iwe ngumu. Umeona wao walisema Medeama kibonde. Umemuona sasa hivi Medeama.
Amefanya makubwa na hayupo. Lakini sisi unatuona kwenye kundi letu tumecheza na ASEC hapa, wamesema ASEC kibonde, wangekuwa wao wamempiga. Wydad kaenda kwa ASEC kafa. Tumecheza na Jwaneng Galaxy, kaenda Wydad kule, Wydad kapumulia majina, Wydad kafa. Sisi tumeenda nyumbani kwake tumetoa draw, wanasema mbovu. Kwa hiyo sisi hayo tumeyazoea. Timu yoyote inayocheza na Simba hiyo timu inaambiwa mbovu. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi. Alafu mwisho sasa wa haya mashindano ambayo zikiangaliwa timu gani zimeenda robo finali, hapo sasa ndio tutakujua mwanaume yupi, mtetea yupi.
Mwanaume?
Mwanaume yupi, yani jogoo yupi na mtetea yupi. Yani mwanamume yupi, mwanamke yupi, ndo tutajua. Kila mtu apambane na hali yake.
Mlikuwa mnahitaji rotation kwa baadhi ya wachezaji wale ambao walikuwa wamesajiliwa, hasa wale vijana vijana watumie kwenye mchezo wa leo. Mwalimu ameamua kuwatumia. Mmeridhika na kile ambacho wamekionyesha vijana kama vile Duchu, kina tumeona kina Israel wameonyesha kwenye kiwango chao dakika kadhaa ambazo wamepewa na mwalimu?
Wamecheza tu, wamecheza kucheza, walikuwa mwalimu mipango yake amewachezesha. Lakini huwezi kusema wale wanaocheza wanaopangwa ukaja ukawafananisha, wanatakiwa kupigana kweli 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 kweli, ili mradi wajijue na wao. Hawa wenzetu wanaocheza ni kwa ajili ya kujitolea, kujitoa kwa hali na mali. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine wanapopata namba basi wasichanganyikiwe, wacheze kwa ubora kabisa. Lakini kila wachezaji wazuri wanatakiwa kupambana tu, kujijua kwamba wanacheza klabu kubwa na sio uko ndogo walizotoka. Kwa hiyo wakijijua kwamba wanacheza klabu kubwa, basi naamini watafanya makubwa kabisa.
Mzaramo, moja ya timu ambazo mlikuwa mkiziimba sana kuzitaka ni hii Wydad. Mara ya mwisho hapa mlimpiga moja kwenye robo finali, lakini leo mmemfunga chuma mbili. Ni kwamba mnamudu rasmi au ni mpinzani ambaye sasa mnamuondosha kwenye wale wakubwa ambao mnawamudu?
Unajua Simba ipo kuvunja ufalme wa kila timu. Tulivunja ufalme wa AS Vita. Kwa hiyo tunavunja na ufalme wa Al Ahly, umeona. Sasa tunaenda tunashindana nao, tofauti na zamani. Ukiingia lazima ukienda kwake unajua tu utapigwa, lakini hujui ngapi. Akija hapa tunampiga. Sasa hivi tunaenda naye kwake anapata tabu zaidi ya mara mbili kwa Al Ahly. Lakini ukiangalia Wydad pia tulitoka naye hapa tukaenda Mohamed watano, umeona shida aliyopata, tukatoka kwenye matuta. Sasa hii leo rasmi tumesimika mkuki wetu kusema kwamba Wydad ni mdogo kwetu. Tumempiga chuma mbili hapa kwake. Kama tungekuwa hatua ya robo finali basi ameshaga mashindano. Kwa hiyo tumeshauvunja ufalme ule kama tulivyovunja ufalme wa Al Merrikh, kama unakumbuka, tukakaa tukajitoa kwa Al Hilal, tukasema kwamba hawa sio kiwango chetu, wapambane na watu wengine ndio kiwango chao. Kwa hiyo Simba ni ipo kwa ajili ya kuvunja ufalme wa wakubwa.
Sasa kwa namna ambayo umekitazama kiwango cha Wydad, hisi goli mbili.